Mengi. Lakini kwa sasa kamati iliyoundwa kutathmini hali ya kiafya katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega imependekeza shughuli hiyo kufunguliwa tarehe 2 mwezi Mei mwaka huu, lakini kwa awamu. Na kulingana na kamati hiyo, wanafunzi wa kidato cha 4 ndio watakaofungua wa kwanza, huku wakitarajiwa kufanyiwa vipimo mbalimbali vya kiafya pamoja na kupewa ushauri nasaha kabla ya kuanza masomo rasmi. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Shule ya upili ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega iligonga vichwa vya habari wiki mbili zilizopita baada ya wanafunzi wengi kuonyesha dalili mbalimbali za kuathirika kiafya. Ni hali ambayo ilipelekea wanafunzi watatu akiwemo mwalimu mkuu wa shule hiyo kuaga dunia. Kutokana na hali hii, Wizara ya Afya ililazimika kuzuru shule hiyo kutathmini hali ilivyokuwa, huku zaidi ya wanafunzi 200 wakiathirika na takriban 60 kati yao wakilazwa hospitalini. Wizara ya Elimu ilifunga shule hiyo huku kamati maalum ikibuniwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuchunguza kiini cha maradhi shuleni humo. Kamati hiyo imependekeza shule hiyo ya Mukumu kufunguliwa tarehe 2 Mei mwaka huu baada ya kutambua kiini cha wanafunzi kuathirika. Kulingana na kamati hiyo, wanafunzi shuleni humo waliathirika kutokana na kutumia chakula kichafu na maji yaliyochanganyika na maji taka. Aidha, imependekeza chakula kilichohifadhiwa kisitumiwe, mbali na kisima kukarabatiwa kabla ya wanafunzi kuripoti shuleni.
Kwa hivyo hatua moja tunafanya, tumesafisha water storage facilities kwa hii shule, matangi, mifereji, tumerekebisha mambo mengi na bado tutachimba kisima cha katika hii shule ndio watoto waweze kupata maji safi ya kutumia.
Wanafunzi wa kwanza kufika shuleni humo watakuwa kidato cha 4 watakaofanyiwa vipimo vya afya pamoja na kupewa ushauri nasaha, huku serikali ya kaunti ya Kakamega ikituma madaktari wa akili kufika shuleni humo ili kutathmini hali ya wanafunzi kabla ya masomo kuanza rasmi. Wanafunzi wa kidato cha 3, pili na kwanza wataripoti siku 2 baadaye na kufuata mkondo huo huo.
Kulipendekezwa kwamba tutoe mabati ambayo yako ya asbestos. Tuko na manyumba karibu 6 ambayo tunafaa tutoe hizo mabati tuweke mabati zingine. Maafisa wetu wa works wamekuja wamekadiria, wamesema nini tunafaa tufanye ndio tuweze kutoa hayo mabati ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa afya ya watoto wetu.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Naam.